Baba, asante kwa hiyo siku kuu, siku ambayo tuliamini kwa roho na kukiri kwa mdomo ya kwamba Yesu ni Bwana. Na hii siku ikaleta mabadiliko mengi ndani ya maisha yetu, tukabadilishwa, tukafanywa watoto wako, na sasa ni miaka mingi na umekuwa pamoja nasi. Umetulisha miaka mingi kwa neno lako, umetukubali kama tulivyo Bwana. Na sasa wakati huu pia ungetaka kunena nasi. Nena nasi Bwana, utuponye. Nena utuokoe, nena utukomboe, nena utuhimize, nena utuonye, tuweze kujua mapenzi yako na fikra zako. Zungumza nasi Bwana, na utusamehe dhambi zetu kupitia kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Tafadhali ketini. Bwana Yesu asifiwe. Kama waniona nifanye hivi hivi, tunasalimiana hivi, sio bye, bado tuko huku, kazi haijaisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimefurahi sana kwa Mungu kuwa pamoja nami katika likizo yangu. Amenidumisha katika wema wake. Nimeongezwa kilo kadhaa za kiroho. Sijui kama mwili nimeongeza, nilikuwa najaribu sana kuavoid carbohydrates. Bwana Yesu asifiwe. Na nimefurahi sana kwenu kushikilia kazi ya Bwana, wazee na viongozi wote na members wote. Nilikuwa na pip kwa mtandao nione vile kunaendelea, na nikaona mnafurahi hata mambo ya sports nilikuwa najua mko nayo. Na congratulations to the Jerusalem District for winning hiyo mashindano, lakini kumbuka next time isiwe Jerusalem, kuwe ingine, si ndio? Asiyekubali kushindwa si mshindani. Yesu Kristo ni Bwana, amekuwa pamoja nami. Familia yangu imebarikiwa na imewasalimia. Na wakati wa likizo yangu nilikuwa na shughuli kadha wa kadha. Nilienda huko Nyandarua, huko Ndaragwa, parokia ya Mochicho, nikahubiri injili huko pamoja na wengine. Pia nikavuka nikaenda Mombasa, kanisa ile mpya ya PCEA Milele, nikapewa nafasi during Brigade Sunday kuhubiri ibada mbili, kanisa ya ghorofa. Kwa hiyo mkiniona hapa nimeshahubiri katika kanisa ambayo iko second floor mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na unapanda na lift. Amen. Na ilijengwa na mwaka mmoja. Wacha nikwambie watu wakiamua ni kufanya kazi ya Bwana hawachezi. Within 1 year walijenga block ya 2 floors, iko na hall, iko na sanctuary, iko na rooms. Na walisema mambo bado. Waliniambia hii ni kiojo mchungaji, bado we will build God a magnificent sanctuary here. Kwa hivyo huko kote nilipewa salamu. Kisha last week Thursday nilikuwa hapa Kirarapon kwa ibada yao ya revival, na tukawa na wakati mzuri hapo na tukabarikiwa. Kwa hivyo mnaona likizo yangu ilikuwa ni likizo yenye shughuli nyingi. Yenye shughuli nyingi, sikuwa nimelala tu, nilikuwa nafanya mambo kadha wa kadha. Tuko katika mwisho wa mwaka sasa, hii quarter ni ya mwisho wa mwaka, mwaka wa finance na mwaka wa calendar, na mambo yale yako mbele yetu ni ya kwamba Mungu alinihimizia tuendelee ku do exploit. Mungu hajaridhika na vile tunavyotenda mambo makuu hapa, hatujafika. So we need to keep on being strong and doing exploit. Kwa hivyo tuendelee kumtumikia Bwana, tuendelee kufanya kazi yake, tukiongozwa na pila zetu ambazo ziko hapa sita, tumewekewa hapo na Roho Mtakatifu wa Mungu akifanya kazi ndani yetu, tutatenda mambo makuu. Pia tuko na project yetu ya kuextend kanisa hili, na sasa tumeanza, the rubber has met the road now. Tumeanza kupitisha sasa mambo ramani na nini. So kwa hivyo wale ambao kama vile finance ama namesema, kama kuna watu ambao bado wana deni ya Mungu ya ile 500,000, toeni ndiposa tuweze kufanya hii space iwe maridadi, kanisa letu la annex liweze kuingia ndani. Na kama kwa kweli itatoka vile niliona kwa picha, inakaa very beautiful, tutaonyesha baadaye vile itakuwa. Kwa hivyo itakuwa nzuri, tushikilie kwa miaka ile Mungu atapenda, ndiposa tukimalizana na mambo ya project yetu turudi tujenge kanisa letu kama vile tulikuwa tumepanga. Hatutaki watu wanakuwa nje kukinyesha, nasi tuko hapa tunafurahia, si ndio? Tungetaka wote waingie ndani, na pia tumetengenezea wamama mahali pale nyuma, mahali ambapo watakuwa wananyonyesha watoto na wakiendelea kufurahia ibada. Kwa hivyo young mothers, endeleeni kupata watoto tafadhali, kwa sababu tumewafikiria. Although tutaweka short term mahali hapo watu wanaweza badilisha watoto. Tuliuliza clerk afanye hivyo pale nyuma ya ile tent.
ili watu waache kusumbuka na kuchange watoto katika mbao zile gumu kule katika chini ya miti na kitchen. Hata kitchen hatubadilishi watoto kwa kitchen hata nyumbani, si ndio? Tutabarikiwa hivyo. So that is something I want you to pray for. Rehoboth wamefikisha mwaka mmoja, kwa hivyo twashukuru Mungu. They have the first year anniversary na tutasherehekea hiyo tarehe 10 mwezi wa 9. Tutaenda na wazee na viongozi wa vikundi huko Rehoboth kufurahia Rehoboth. Na Rehoboth imekuwa, tuko na zaidi ya 40 members na zaidi ya 40 children within one year. Na mimi najua kanisa kwa parokia moja ambayo iko na watu 50 na imekaa even for over 10 years. That growth is a good growth, isn't it? Lakini bado hatujafika. They want to do mission at the next level or in the next level. Tuombe, tushikilie Rehoboth. Uchaguzi umefika kama vile karani ametangaza, tuchaguane. Mwaka umefika, na tunapochaguana tuchaguane kwa maombi kwanza, na tupatie watu kazi ambao ni watu ambao wanajitolea kwa kazi ya Bwana, watu ambao wameokoka na kujazwa na Roho wa Bwana, watu ambao ni full members. Na tunapochaguana, kama mtu amemaliza miaka 5 unaondoka. Miaka 5 kwa ofisi, sio miaka 5 kwa position. Kwa hiyo kuna watu wanahama kutoka chairman, anafanya bili, akiingia vice anasema mimi nimeingia ni mara yangu ya kwanza. Wanakaa kama miaka 15 ndani ya nini? Ndani ya ofisi. You remain, it is not 5 but 3. 3 years in an office, not 5, 3. Sio mitano. Sitaki kukuongeza. Katiba haijabadilika. Ni miaka 3. Mtu akifikisha miaka 3 asiingie miaka 3, anaingia pengine 3. Ondokea mwingine ili pillar yetu namba 6 iweze kufanya kazi. We build capacity for leadership also. Kwa hivyo kama umefanya 3, tafadhali ondoka mwaka mmoja, wakikupenda watakurudisha. So hii ndio kazi iko mbele yetu, na nataka tuombee haya mambo na Mungu atuongoze tukiendelea kufanya kazi yake. Niongee sasa kuhusu kile kimenileta hapa, na theme ambayo niko hapa inasema be revived as you do exploits. Be what? Revived as you do exploits. Kiswahili ni huwe nini? Uhuishwe unapotenda mambo makuu. Kuhuishwa. Kiswahili sanifu si kufufuliwa. Revival ni kuhuishwa. Amen. Hatuwezi fanya kuwa na hodari, kuwa na nguvu ya kutendea Mungu makuu kama hatuhuishwi kama Wakristo. Na neno revival limetoka katika neno la Kilatin revivo. Re vivo. Vivo. Niona Vivo Energy lakini wameshindwa kuondoa Shell. Ni werevu sana. Sasa wakiweka hiyo Vivo hata mimi sitawajua, nitapita. Lakini si Shell imenunuliwa na watu wanaitwa Vivo Energy. Hiyo Vivo is a Latin word meaning life. Uhai. Re, kama ulisoma Kizungu, re ni kusema again, isn't it? It's a prefix for again. So when you say revival, revival, it is saying live again or get life again. Pata uhai tena. Kwa sababu tunapoendelea na kazi ya Bwana kama Wakristo, tunatembea katika safari ya wokovu kama gari. Na gari inaposafiri kuna wakati unafika inapelekwa kufanywa nini? Service. Tunaenda after 5,000 au 10,000. Unaenda gari inaangaliwa oil na plugs na kila kitu, na ikishawekwa hayo mambo yote, mimi huona madereva wakienda na hapa nyuma kwa exhaust kuona kama inatoa maji. Mwiga na yuko ni ashina, ni ashina. Ukiona tumaji tunatoka kwa gari yako, ujue ya kwamba gari yako ishafanywa nini? Service nzuri. Lakini ukiona ni moshi inatoa, ujue ya kwamba makanika hakufanya kazi yake. Wakristo pia tunahitaji kupelekwa service, na tukitoka kwa service tutoe tumaji twa kiroho. Haleluya. Lakini wakati mwingi ni ule tunatoa moshi. Tumekuja kwa ibada lakini tukitoka moshi. Mdomo unatoa moshi, laana na kutukanana na gossip. Katika tabia zetu ni moshi. And therefore the Lord spoke to me very clearly that angetaka kanisa hili la Enjoyment na sisi sote katika kanisa la Yesu, kwa sababu tumefifia sana katika mambo ya kiroho, tuweze kuhuishwa. Kuhuishwa ni kuamshwa. We call it spiritual awakening. Kuamshwa kiroho. Kuhuishwa ni kuletewa Shauku or passion ya Mungu na kujitolea kwenye kazi yake. Ukiangalia pale umekaa, kuna watu ambao siku hizi kukaa nyumbani sio hoja, si ndio? Jumapili si tuko na mitandao. Karibuni watu wetu wa mitandao. Watu wanakaa nyumbani. Sasa mimi nasikia kulala, wacha tu nitazame ibada kupitia kwa nini? Kwa mitandao. Revival inapokuja na kupatia that shauku ya kwamba siwezi lala, siwezi tulia kama sijaenda nyumbani mwa Bwana kumwabudu pamoja na wengine. That is what revival does. Na revival hurudisha watu katika mamlaka ya Mungu. It returns people to the authority of God and of his word. Kwa sababu kuna wakati mwingine mambo yanaingia kwenye dunia ambao wanadamu wanataka kufuata. Mengi ni mazuri katika tamaduni, mengi ni mazuri katika siasa, katika biashara na mambo mengine, na yanatutoa kwenye wema wa Bwana. Revival yahitajika ndiposa sote turudi kwenye mamlaka ya Mungu, tumtii Bwana na tuwe na hiyo shauku ya imani na kumtii Mungu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imejaa visa vingi vya uhuisho, na kisa cha kwanza kiko katika kitabu cha Exodus chapter 32. Kuna wakati Musa alienda kwa mlima kuchukua amri 10, watu wake wakachoka na wakaona hii miungu inaabudiwa huku na watu wa Kanaani ni mizuri, na wakatengeneza sanamu. Nakumbuka sanamu hiyo ya ng'ombe ambayo ilikuwa ya dhahabu. Na ndiposa Musa aliporudi kutoka kule alikuwa kwa retreat, na akarudi na amri 10 za Mungu, akakuta watu wake wanaabudu nini? Wanaisraeli wanaabudu sanamu. Alishikwa na ghadhabu sana. Biblia inasema ya kwamba hata aliangusha nini? The tablets za amri 10 zikapasuka. Kwa maana alishindwa, hawa watu ambao Mungu alitoa kwenye utumwa, ni nini imeingia ndani yao sasa wafikirie kuabudu nini? Sanamu. Na katika hiyo mambo, hata kama kuna watu ambao walikuwa cleared and forwarded, there was some revival katika wana wa Israeli. Mungu akaleta uhuisho katika hali ya Wanaisraeli kutii amri zake na kumwabudu kama Mungu. Kulikuwa na uhuisho pia wakati wa Ezra. Ezra alikuwa pamoja na wale walirudi kutoka uhamishoni, na aliporudi akakuta ya kwamba mambo ya hekalu yameondolewa. The sacrificial system, hekalu hakukuwa na ibada. Watu walirudi wakaenda kazi zao, biashara zao, kupanda ngano na kuangalia wanyama. Na alikuwa anabembeleza watu, please come back to the temple. Rudini. Hata mpaka watumishi, even the priests walikuwa washatoka, wachungaji walikuwa washaanza kwenda kuuza gari na kupanda maua ya horticulture na kwenda kwa Bitcoin, na ile inaangalia watu macho ili watafute side hustle. Hata wao walikuwa washatoka kwa kanisa. Na huo, kama kuna kitu kibaya ni wakati ibada imeondolewa katika roho za watu, because without God we cannot do anything. Ezra anapiga na anapaza sauti, rudini tafadhali wachungaji, rudini kwenye hekalu, rudini mrudisha ibada ya Bwana, rudini kwenye madhabahu, rudini mtolee Bwana dhabihu zake. Na wengi walimsikia na kukawa na revival katika Israel. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati wa Nehemia pia kulikuwa na uhuisho. Mnakumbuka Nehemia, eh? Na kujenga kwa nini? Kwa ukuta. Hii story tunaijua sana. Pia kulikuwa na revival time walipojenga ukuta na watu wakaanza kufuata njia za Mungu. Katika Agano Jipya kulikuwa na uhuisho wakati wa Yohana Mbatizaji. John the Baptist aliitwa ndiposa alete revival kwenye watu, kwa sababu watu walikuwa washaacha njia za Bwana. Na ukiangalia katika history inakwambia ya kwamba kati ya between the Old Testament and the New Testament there was a silent time there ambayo Mungu hakuwa anaongea miaka zaidi ya 400. Between Malachi and Matthew God was silent. Lakini watu walikuwa wanasema alikuwa silent akijitayarisha vile ataleta agano jipya. Bwana Yesu asifiwe. Na akaingia kwa mgurumo akamleta mwanao Yesu Kristo. Na kabla ya kuja kwa Yesu, Yohana Mbatizaji ndiye aliyetengeneza njia ya Yesu, na alihubiri sana jangwani na mshipi kwa waist yake, akiambia watu repent for the kingdom of God is coming. Akatayarisha, akatengeneza mapito ya Yesu Kristo.
Na kukawa na revival kubwa sana alipobatiza watu katika River Jordan. Na Yesu alipokuja sasa akakuta tayari sasa watu washajua kuna Mesia ambaye atakuja, na wakampokea Yesu Kristo. Na sasa tuko hapa kama kanisa kwa sababu ya uhuisho huo wa Yohana Mbatizaji. Na wakati wa Pentecost in Acts chapter 2 pale tumesomewa, that is the most remarkable opportunity ya au picture ya revival. Kwa sababu watu walikuwa hapo wamejifungia kwa uoga. Yesu ambaye alikuwa ni mwokozi wetu, ambaye alikuwa anatuonyesha njia na tena kuwa ameenda. Na unajua hata wafuasi pia waliogopa wakarudi kuvua samaki huko kwa ziwa kuvua samaki. Lakini the Holy Spirit came as promised even in the Old Testament by akina Joel and other people. Roho Mtakatifu wa Mungu akaja na wote ambao walikuwa ndani ya hiyo nyumba, upper place or the upper room, wakaanza kuongea kwa ndimi, udhioma. Na waliongea kwa ndimi kwa nini? Kwa sababu waliongea kwa ndimi kwa sababu katika hiyo hekalu ya Jerusalem watu walikuwa wanakuja kuabudu kutoka pande zote mpaka Afrika. Hapo ndipo tuko na story ya Ethiopian eunuch, mnamjua? Alikuwa ameenda pia kuabudu katika hekalu. Kwa hivyo walipoona sasa kumekuja Roho Mtakatifu amekuja, na vichwa vya wale walikuwa in the upper room vimeanza kuwa na flames of fire, na wakaanza kuongea kwa lugha ambazo hao watu walikuwa wanasikia. The tongues that people spoke with sio zile nasikia wakati wengine watu wakithioma, mimi nashangaa kwa sababu hata unajua hata nimefanya Hebrew na Greek, wakati mwingine nasikia kama watu wanaongea Bereshit bara hashamayim harehem hazei. Si nikisema hiyo nasema mchungaji amethioma. Watu wanatafuta ndimi, na ndimi wakati huo for that time zilikuwa ndimi za witnessing, ili sasa wale ambao walikuwa kwa hekalu wajue ya kwamba kama vile Roho alivyotabiriwa kwa kweli amekuja, na amekuja kwa wafuasi na wameanza kuongea na ulimi wangu. Kwa hivyo kama wanaongea na ulimi wangu ni kuonekana ya kwamba hata mimi ni wa maana katika ufalme huo. Sio Wayahudi pekee, bali ni wa wale ambao watamwamini nani? Wakaongea kwa dini. Na mambo mengi yakatendeka pale tulisomewa Acts chapter 2. Revival ikakuja. Watu 3,000 wakafanya nini? Wakaokoka. Na tunasahau in Acts chapter 4 kuliokoka wengine zaidi ya 300 wakati Peter na Yohana walishikwa. Ndio? Waliokoka wangapi? 5,000. Watu wakaendelea kuokoka and the rest is history. Kanisa la Yesu laendelea kukua. Amen. Tukija Kenya labda tunakumbuka ushirika wa East African Revival vile ulikuja pia na revival kutoka Rwanda. Wakati mambo ya wokovu haukuwa unatiliwa maanani katika hata kanisa letu. Tulikuwa na wachungaji ambao walikuwa, kuna mmoja sitaki kumtaja, niko kwa mtandao, ambaye alikuwa anavuta geko. A leader of this church, anaweza kuwa akona relative hapa, sitaki kutaja ni nani. Alikuwa one of the moderators. General Assembly kiboeka anatoka nje anavuta geko. Anarudi anasema sasa ni wakati wa ripoti ya Sunday school. Yeko. Mambo ya dhambi. Hata kulikuwa na wale walikuwa wanaenda kuclaim wao waruhusiwa waendelee pia kuendelea na dhambi zao, waendelee kwa kanisa pia, lakini dhambi zao, mambo yao ya pombe and many wives wakubaliwe. It is there in history, documented. Naweza kukutafutia nikuletee uone. Sitaki kusema walikuwa wapi, kwa sababu nilipitia hiyo kanisa kule walikuwa going to make a petition. Sisi wakati kanisa lilisema ni vyema sasa tuache pombe in the late 60s, 1968. And that is where mambo yetu ya PCEA full members kutokunywa pombe ilitoka. Because Biblia inaonekana ni kama haiko clear sana na mambo ya pombe, imesema tusilewe. Kanisa ikaona hii, do not get drunk. Wanatafuta ni wapi imesema don't drink. Lakini anasema don't get drunk. Wakaona hapa kuna mtego hapa. Tukaenda kwa General Assembly moja tukasema all full members of Presbyterian Church of East Africa wakunywe hii aka kadogo na maji na dimu. Na leo nitakuongezea apple cider vinegar. Hata ukikaweka na asali kakae kae, utasikia kama ni uji yule mkakati hiyo ni kama umekunywa. But there are so many ways you can help your body. Kwa hivyo tukaamua ya kwamba no drinking. Kwa hivyo wale mko nayo kwa fridge ni kushikwa hujashikwa. Na ningetaka mnaipiga picha mnanitumia kwa WhatsApp.
Enyi ambao mnaishi na watu ambao wamejaza mawaini kwa cupboard, pigeni picha mnitumie na mseme ni kwa nani. Nimuombee. Because it is wrong. Amen? As a full member. Hata wewe mwingine ambaye si full member, si ati uko na ruhusa hiyo kubwa hivyo. Lakini for a full member, that is a step ahead. Sasa wengine wakaandika ka petition to the General Assembly, sisi tunataka turuhusiwe. Nyinyi mkiendelea kutokunywa, sisi tukunywe. Mambo ya wokovu ikakaa kama ni kawaida tu. Hata wazee wa kanisa walikuwa wanateuliwa wengine ambao hata hawajaokoka. Na niliwakuta mimi nikiwa mwana youth. Hana ushuhuda. Ati ni vile ako na tumbo kubwa, ati ni vile ako na pesa, ati ni vile anaweza kutembea na Presbyterian style, ukanyanga shema gitonya nyumba ya Ngai. Akiangalia vile anatembea, wakati unakula unaangaliwa vile unatafuna chakula. Wakikuangalia wanasema mutanukire huyo nota wa muthuri wake, na anachaguliwa. Na wakasubua kanisa sana sana. Kwanza sisi walitusubua sana tukiwa kwenye youth. Tukiomba tukigonga wanasema tunagonga ukuta. Tukiongea kwa sauti wanasema tumelewa. Na wengine wanatoa wana youth kwa kanisa na mikokojo. Kuna mmoja alikuwa na huku watu hapa na huku watu, mkiomba kama vile intercessor na wakuta hapa mkiomba, mnakuta mmoja amekuja na mkwaju anawahuku hapa anawatoa hivi. Lakini in the 1970 revival ikatoka kule Rwanda. Wale Wanyarwanda walikuwa hapa. Na ndio watu walikuja wakiimba, nasikia watu wa Guatemala wakisema watu walikuja wakiimba tukute tenderezaye, na kukajulikana ya kwamba watu wanaweza kuokoka kabisa. Amen. Watu wanaweza kumuishia Bwana. That is what we call revival. Na ndio imefanya hii kanisa isimame. Sasa bila wokovu tungekuwa wapi? Ati mchungaji kama mimi naweza fanya what I want to do kama wa mtu wa Shakahola. Si mnaona revival ni nzuri? Tunahitaji revival hii kila mmoja wetu ili tuweze kumuishia Bwana na kumfurahia wakati huu kabla ya kurudi kwake mara ya pili. What are some marks of revival? Ishara za uhuisho ni gani? In a revival, Jesus is lifted up. Wakati wa uhuisho Yesu anafanya nini? Anainuliwa. Angalia hiyo Acts chapter 2 verse 36. Hata walipoanza kuuliza wafuasi, kwani mmelewa hizi ni saa 3 asubuhi na mnaanza kuongea na ndimi ambazo hatusikii? Have you taken wine? Peter akasema hapana, we are not drunk. Akaanza kuporomosha injili ya Yesu Kristo. Vile Yesu alizaliwa, vile Yesu alikufa, vile Yesu alifufuka, vile Yesu atarudi tena. That is the gospel. Kwa hiyo kanisa ambalo liko na uhuisho, Yesu ndiye huinuliwa. Amen. Sio watu wanainuliwa, sio mambo yanainuliwa, sio siasa inainuliwa. Where there is revival, Jesus and the gospel of Jesus Christ are lifted up, and Jesus becomes our top priority. Yesu ndiye namba moja. Katika mipango yako unajiuliza, how can I please my Lord with whatever I'm doing? Lakini siku hizi ukiangalia Wakristo, Yesu ako namba ngapi? Consult your neighbor. Mwambie ako namba ngapi katika list yake hapo. Tu consult hapo, muulize. Yesu ako namba cigana list-inĩ yako? Ako namba ngapi katika priority yako? Unapo plan mambo yako ya wiki, huduma ya Mungu huwa wapi? Mambo yako na Mungu ya kusoma neno lako huwa wapi? Where is the priority? Hata katika huduma ile uliingia katika kanisa, kama ni guild na PCMF na youth education, wherever, is Jesus your priority au ni kazi yako? Nimegundua watu wengine na kazi yao hata afadhali wakufia hapo kwa hiyo kazi yao na wajipatie visababu wasiende kwa kazi ya Bwana. As wakati tulikuwa tumeajiriwa, tulikuwa tunaenda kuomba ruhusa. Mimi nilikuwa naingia ofisi, manager ananiangalia akasema, usiniambie ni ile brigade yako. Na mimi namwambia ni brigade yangu, na sio yangu, ni ya Mungu. And I have to attend a regional meeting. Nilikuwa one of the officials. Lazima niende. Na niangalie hivi. Hii kanisa. Hai, enda tu. He was a Roman Catholic. Wakati mwingine nikikaa, please, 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 please. Not church again. Lakini nilikuwa naamini ya kwamba kama Mungu amenipatia huduma, atanipatia wakati wa kwenda kwenye hiyo huduma. Nitaingia kwenye hiyo ofisi kwa imani na nitatoka. Na sikuwa napata duty za Sundays.
Ni vile unapanga na Mungu. Mungu nisiwe busy katika wakati wa kufanya kazi yako. Do you sacrifice for God? Ni wangapi hapa wanaweza kuwa na wageni asubuhi ambao wametoka ng'ambo, hata kama ni Uganda? Kama Edota kako Uganda, kakukuta ukitoka kwa nyumba na ukaambie kwanza twende kanisa. Utasema haya, kwani mmekuja wakati mnaenda kanisa? Na nyinyi mkiri uhoro. Rudini huku ndani tu tukule tu, hata tulianza mitandao kwa PCA tumeendelea. Hebu finya hapo. Ni wangapi wanaweza sema mimi siwezi kusumbuliwa routine yangu, duty yangu, responsibility yangu ya kwenda katika kazi ya nani? Ya Bwana. Na wacha niwaambie one testimony. Since I got ordained, I have never missed a session kwa sababu ya ugonjwa. Hata hawa wanajua I'm now almost 5 years. I've never missed. Ati mchungaji ako nyumbani ni mgonjwa. Because unapopanga mambo ya Mungu naye anapanga mambo yako. Lakini kama yeye Mungu sio priority, hawezi jilazimisha kwetu. Kama kufanya kazi ya Bwana kuja kanisa on Sunday ni gumu, Mungu atakupatia kazi uwe busy. Na shetani pia atanyemelea hapo, kwa sababu kazi ya shetani si ni kuseparate. May we receive this revival of making Jesus our priority, church. In the name of Jesus. Ako namba moja. Ukifanya jambo kama Yesu angekuwa hapa, ningefanya hivi kweli. Ningeongea hivi. Ningeweka hii biashara. Ningeenda mahali hapa. If it becomes your priority all the time, then the fear of the Lord is in you and you have the revival in the name of Jesus. Ishara ya revival ya pili ni repentance, kutubu. Shosho anapenda kusema kutubu, si ndio? It is there in the Bible. Mtu ambaye amehuishwa ni mtu ambaye anatubu. Matendo ya Mitume hapo tumesoma sura ya 2 mstari wa 37 hadi 38. Watu waliposikia neno la Bwana likihubiriwa na Petro, walifanya nini? Walitubu. Na wangapi wakaokoka? 3,000. Do we repent? Ukiona watu washaganda kwenye dhamiri zao. We are sharing another time vile watu hata hawana haya, hata katika kanisa letu. It doesn't matter hata kama ni mtumishi, they can do anything. Members wa kanisa wanaweza enda anywhere. Gosh, mtu ni full member wa kanisa na anaweza enda anywhere. Anaweza fanya immorality anywhere. Hata saa hii anaweza jificha nyuma ya kitchen na yakuja hapa akihuhaga merori. Mnaona kama ni mchezo. Kuna mahali najua watu walikuwa wanafanya hiyo dhambi in the church compound kwa ofisi. Wanafunga. Na siku moja nikaambia caretaker, I want to go and kwa hiyo mlango. Wacha kuniambia watu wanafanya jambo, nataka kwenda. Siku hiyo nilikaa hapo kwa mlango, hawakufanya. Sijui kama alionyeshwa na roho. Nilikaa hapo nikakaa hivi. Jigwe shuruka na shere kwa udheini. E shuru na shere. In the church compound. Na uniambia mtu aishi miaka mingi kweli? Watu kwa maofisi kama kuta zinaweza ongea, ofisi ambazo watu wanafanya kazi ziongee. Kuta ziongee. Utashangaa. Kwa sababu watu wamekosa uhuisho wa kutubu. Na kutubu ni about turn. Kama ulikuwa unaenda hivi, unageuka kama na mwana brigade, unaangalia nyu. Agreeing with God concerning sin. Repenting is not telling God sorry. Repenting, the word repentance in Greek is turn. Vile unaweza badilisha ile iko juu inakuja hivi kukarurania. Repentance isipopatikana hakuna uhuisho. Watu wanajua dhambi ni nini. Watu wanabadilisha mienendo yao, they change their lifestyles when revival comes their way. People walk away from the patterns of sin. Akisikia dhambi iko pande hii, anakimbilia pande gani? Lakini siku hizi watu wanatafuta dhambi. Blessed is he who does not walk in the counsel of the wicked, nor stand in the ways of sinners, nor sit in the seat of. Siku hizi watu wengine wanasimama, I'm available for sin. Ati LGBTQ niko available. Siwezi kuuliza who I love. Shidwe. Enda ukauliza wanyama wa pori. Na especially dutura. Duturas are very loyal.
Doves. Hata they don't commit adultery. Wanakaa kwa one nest. Hata kuna mwimbaji aliimba nyimbo za dunia akiambia mke, ulinifanya dutura nikae katika one nest. Wale wa zamani mnajua hiyo wimbo. Dutura mjinga. Nikae kwenye nest moja. Dutura. Na dutura hazijaumbwa vile tumeumbwa. Amen. I see lions all the time protecting their territory. Kikiamka kinasema eh, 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 eh. Kuambia wengine ambao wako huko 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 SGR, hii territory ni ya nani? Ni yangu. Wanaume wengine hata hawatoi hiyo sauti. Kwao kunaweza ingia anybody anytime. Anybody, anything, anytime. Hawana kumuogopa Mungu. Mwimbaji alisema wimbo akiuka akasema kirore ona bũrũri-inĩ andũ no marehia mekuo, kirore ona kanitha-inĩ gũtirĩ gwĩtigĩra Ngai woi. Hakuna kuogopa Mungu hata kwenye nchi, kwenye biasharani, hata kanisani, because watu wamekataa kukumbatia uhuisho. May revival come our way in the name of Jesus. Dhambi ukiona hivyo maitubu na kubadilika, ili moto wa Roho utembee katikati yetu na baraka tupate, na tuondolewe shida na magonjwa na mambo mengi ambayo yanaletwa kwa sababu ya watu kutokuwa makini katika mambo ya kutubu. Where there is repentance, there is revival. Number 3, kule kuna uhuisho, there is need, there is hunger for the word. Watu wanakuwa na njaa ya neno. Angalia kanisa hilo, Acts chapter 2 verse 42. Kanisa la zamani watu walikuwa na njaa na kiu ya nini? Ya neno. Nani alisema mahali ukitaka kuficha kitu ufiche ndani ya Bible? Wacha kununua safe. Hiyo milioni yako enda uweke ndani ya Bible ina zip. Na hata usiweke bedroom, wekelea hapo juu ya TV. Na uende wiki moja, milioni yako utaikuta hapo. Kwa sababu hakuna mtu ambaye atafungua nini? Bible. I don't know whether that hypothesis is true. If you want to hide something, hide it in there. Yaweza tendeka kwako. Hata hii offering badala ya kupeleka banki, crack tuiweke ndani ya Bible ile kubwa tufungie na tuweke pale pa wageni pale nje, tuwekelee hapo. Hata mtu asema, hii Bible nani aliacha hapa, asome jina juu, apatie rangat, arudishe hapo ndani, na ndani imejaa machek. Because watu wamekataa kufungua nini? Bible. Hakuna kiu na njaa ya neno la nani? La Bwana. Sitaki kuuliza, lakini ni wangapi hapa walisoma neno asubuhi wakija? Ni wangapi wamesoma neno wiki hii? Ni wangapi wana tabia ya kula chakula cha kiroho every day? Na mseme kwa kweli kutakuwa sawa. Tunakula chakula cha mwili, tunakula chakula cha fikra, lakini chakula ya kulisha mwili wako wa kiroho ambao ni mwili real kama huu, isipokuwa huoni, hakuna chakula. May the Lord help us. Where there is revival, people want more Bible. Wanasema more please. Hallelujah. They want more Bible study. Wanataka neno, nipe neno, nipe neno. Wanataka mahubiri zaidi. Na nimegundua katika hili kanisa watu hawashibi neno. It's a place I talk for almost 2 hours na watu bado wananikodolea hivi. Nikamwambia simu mseme mwambie gushoga nigetha niĩ ndĩkie kĩhunjio gĩkĩ. Mũticoke. Wanakaa hivi. 2 hours listening to the word. That tells you watu wako na nini? Na kiu na njaa ya nini? Ya neno. Kwa sababu neno la Bwana ni tamu. Neno lake Bwana ni imara sana. Jina lake Yesu ni tamu tukilisikia. Amen. Ukiona ushaanza sasa huna haja na neno la Bwana, hata likihubiriwa unaweza toka uende nyumbani. Likisoma unaweza ingia kanisa. Husomi neno, kwako hakuna neno. You need revival in the name of Jesus. Where there is revival, watu wana njaa na kiu ya neno ya Bwana. 4, a burden for the lost. Kule ambako kuko na uhuisho, watu wana mizigo na watu ambao wanapotea. Na tunashukuru kikundi chetu cha evangelism, ndio mmeona Waweru hako hapa. Wako kule Waso na niliwaangalia. Wamepigana huko na mchanga na jua, wakihubiri neno la nani? La Bwana. Bwana awabariki kwa hiyo kazi wanafanya katika jina la Yesu. Hiyo ndiyo kazi ambayo tumeitiwa kama kanisa. Hatukutumwa tuende tukae kwenye kuta hizi mambo yawe sawa, Na Mungu aamshe kanisa lake, kwa sababu kanisa la Mungu limepotea kwenye mambo ya wale ambao wamepotea. We are blind to the things that are happening to the lost. Huna haja ya kwamba one of your siblings hajaokoka, that's not your problem. Unawaambianga wewe, wewe utaona Yesu akirudi, hivi moto itakuchoma wewe. Hiyo ni kuhubiri. Unalia na kupiga goti kwa sababu ya mmoja wako ambao hajamjua Yesu kama Mwokozi, mtoto ambaye ni wayward. Do you pray for them? Kwa sababu huwezi lazimisha wao wokovu, lakini unaweza simama kwenye gap na kuomba. Where there is burden for the people, they get convicted to go and seek and save the lost, because that is the essence of the Great Commission. The Great Commission ni kutafuta wale ambao wanafanya nini? Na watu wamepotea, watoto wamepotea, wanayudhu wamepotea, wazee wamepotea. Na kwanza watu wa area hii ya Kiambu na area hii ya Ngong wamepotea kwa pombe. Lakini tukijaa hapa, nisikia mahali watu wameanza ministry ya kusaidia addict wa pombe, lakini members wa kanisa wanasema ati watawaletea uchafu kwa kanisa. Na hata mmoja na akaambia mwingine, wewe huku hakuna chakula, chakula mnaleta yangu wa Tuesday, usiwe unakuja Sunday, huku hakuna chakula saa hii. Na the church has gathered over 50 men, wanaume 50 ambao walikuwa wamepotea kwa madawa ya kulevya na pombe, na wamemkiri Yesu Kristo, na wengine wanahubiri, wengine wanaongoza praise team hapa. Lakini sisi tuko sawa. PCMF tuko sawa. Dongo. Ukishajaza wanaume hapa, akiniita, nitaiti. Breakfast tukule, tuende. Well, some people are wanaishi na wanaume ambao ni walevi na wengine wako hapa. Walevi wamejaa hiyo Ngong. Madawa ya kulevya imejaa hii Ngong hii, ongeza volume bwana. I'm the only one to use it, hakuna mwingine. We, Macharia ongerera volume haha, tiga kũthimĩra. Tiga kũthimĩra, tiga kũnginyĩra waya. Wamejaa wapi? Hapa. Na tuko sawa. Wamama wako sawa. Amunene. Ngatha nĩ ngatha. Ĩgĩceranĩire, nĩtũceranĩire mũno. Where there are some ladies who are getting lost inside this. Hata hatutaki kuenda mbali within geographical area ya parokia hii. What can we do? Tunajulikana aje huku nje? Watu wa boda boda wanatujua. Do we have hunger for the lost? Amen. Tunapoleta watoto wetu hapa kama wana youth kuwaangalia, what are you thinking about that? Kuna kitu unaweza fanya ili hawa watoto wamjue Bwana. Kuna kitu unaweza donate. Kama hawa watoto hawana keyboard saa hii, hawana public address. Karumu kale tumeweka pale kama karumu kabao na tuko kwa mawe. Na nilikuwa nafikiria ile plot tulipewa pale juu ya ofisi ya presbytery hapo juu inafanya nini? Tusipojenga huo ukuta tutengeneze hall hapo, watoto wetu wao wanaenda huko. Wasiwache kusumbua shule na madarasa. Lakini tuko hapa, tuko sawa. Kanisa liko sawa. Tuko sawa. Na chorus nyingi tunaimba ni mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Unaona Yesu akiwa enzini wapi? Nchi hii watu wanapotea kwa dhambi. Lakini watu wakipata viongozi wa nchi wakiketi hapa ni kuanza kutetemeka. Wanaanza kuwa praise. Ni dhambi iitwe dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila mmoja wetu. Do you have passion? Ukiona nchi na watu wamekosa mzigo kwa wanaopotea, revival is needed. And I think it is needed here in this church in the name of Jesus. Tuwe watu ambao wana mwamsho wa evangelism hapa. Tunafungua Rehoboth pale, tunataka kupeleka watu wa ile mtaa inaitwa Umoja, mlikuwa mnaita Mathare, lakini bado watu wamekatalia huko. Why are we not being attractive to them? Ibada yetu ya Kiswahili kwa nini haijavutia hao watu? Something need to be done in this church, oh God, in the name of Jesus. How do we represent God huko? Wanatuonaga aje? I know some of them who have come here ametuambia amekuja kwa kuvutiwa na nyinyi. Si ati tuko wabaya hivyo. Kuna wengi umekuja, mimi niliona meba wagong vile mnasaidiana na msikuja hapa ili msaidiwe. Ati wakati kumekufa. Haki vile mnakuja. And that is our strength, by the way, as a Ngong Church. That pastoral care aspect, hiyo shikilieni. Inavutia watu wengi kwenye kanisa gani? Hili. Lakini mtu asije tu ili apate, akuje apate na pia apeane huduma. Amen. Katika jina la Yesu. Number 5, kule kuna huduma, there is callings to ministry.
Inakuwa juu. Watu wanapenda kufanyia Mungu kazi. Kama saa hii wakati wa uchaguzi, kanisa yenye revival, watu wanaitisha hiyo kazi. Hawafanyi campaign by the way, lakini wakipewa hawakatai. Ni deacons wangapi hapa wamepanga hata wanafurahi karibu wachinje kuku ati kwa sababu miaka imeisha hata rudi kazi ya deacon. Ni wangapi wanafurahi hapa ati mimi nimefurahi nimemaliza miaka 3. Oh God. Kwa sababu kazi ya Bwana imekuwa mzigo kwako. Na kwa kweli wakati mwingine tunasumbuana kwenye hii kazi. Na nilisema kwenye hii parokia nilipokuja, hii kacha ya watu wengine kuona wengine hawafai ishindwe katika jina la Yesu. Nilikuta hapa, niliona mara moja mgeni kwanza hakaribishwi haraka hapa. Isipokuwa sasa nimeona, nimeongea ongea. Najua hamnipendi wengine, lakini nitaongea mpaka nitoke hii parokia. Kanisa ni ya kila mtu. Tell your neighbor ni ya kila mtu. Wacha kujifanya wewe ndiye mwenye kanisa kuliko wale wengine. Na mgeni akija apokelewe. Chagua yule hata kusema mtu ni mpya. Kama kule alikuwa deacon na amehamia Ngong, kama hawa amekuja, apewe deacon mara moja. Kwani huko kwao alikuwa nani? Amen. Naangalia hivi. Akija kuimba hapa tunaangalia vile amevaa. Ni wangapi wanavaa ndefu na bado wanafanya dhambi? Na zinafagia mpaka ardhi. Let us be people, revive people, wana embrace watu wengine. Amen. Wanawakumbatia. Ili kanisa hili liendelee kuongezeka, tukumbatie wa. Kuna watu hutoroka kwa kanisa kwa sababu ya vile wanaangalia. Mgeni akija kusimama hapo, wewe ukiwa kati hapo alipo, mara moja wacha kugojea Florence azunguke hii kanisa dunia yote akipeana maua. Mshike mkono, mwambie karibu kwenye kanisa letu. Amen. Yes, tukumbatie watoto, tukumbatie watu, hata wale ambao wanakuja hapa wakati tunakula, tunakuwa wengi, kwa sababu nasikia tunakuwa wengi sana wakati tunakula. Wakuja wakule. Wakule wewe. Nilisikia kuna population inaonekana wakati kumetangazwa and there will be lunch. Wakuje. Wakishakuja, wakikuja mara ya pili si watakuwa member. Hata katika hii michezo kuna wale walikuja ambao hawakuji kwa kanisa. That's why it is called sports evangelism. Because you are evangelizing through sports. Unapofanya sports, unavutia watu kwenye wema wa Bwana. Hakuna evangelism kwa kukimbia, hapana. Hakuna evangelism kwa kubeba yai. Lakini mkikusanyika pamoja, mnavutia hata wengine wa dunia ambao wanapenda entertainment, wakiona matendo yenu na maneno yenu na maombi na mahubiri, wanakuja kwa kanisa. It is called sports evangelism. Na inafanya kazi vizuri kwenye kanisa. So the people wako na huo msukumo wa kufanya kazi ya Bwana. Kwa sababu ukichaguliwa sasa utasema nini? Are you revived? Utasema huna wakati. Nimaliza hii mahubiri sasa. Ndio nimekaa sana. Na kuna finance committee. Kuna finance. Where there is revival, there is greater generosity katika mambo ya kutoa. Watu wakihuishwa mali yao na wao inakuwa ya nani? Ya Bwana. Na mimi sina shida na hii kanisa, you do very well by the way. Katika huko hakuna hatukuangi na shida ati MMF na nini hizo zote, kwanza tumegoga, tumeangusha. Lakini tunaweza ongeza. Ask your neighbor, unaweza ongezea offering kutoka 50 to 60. Wale ambao mmekataa na tithe yenu kwa sababu nimemwangalia hii hivi, I know all of you, watu ambao wanapata income lakini ukiangalia tithe unakuta umeweka ya nini? We pay tithe. Preach your neighbor. We pay. Mhubirie, mwambie kwa Kiswahili, tunalipa tithe. We give offering. Mhubirie. We give offering. Kuna tofauti kati ya kupay na kugive. To pay inamaanisha it's a must for you to give 10%. You pay. Anything that comes kwa mikono yako saa hii ukitoka pale upate 200, ondoa 20, weka kando. Tumekula pesa yetu, tumekula ya Mungu, tumekula mpaka ya wageni. Na revival kweli itakuja. Watu walikuwa na choma choma kwenye kanisa la zamani hapa in verse 40, ni 45, eh? Ati walikuwa na choma choma, nasema mimi nitatoa, nitatoa, nitatoa. Mpaka deacons wawili hapo, sijui kama ni deacon au ni PCMF na guild wawili hapo, Safira na nani, wanajua tutatoa.
Tutatoa. Watu wana msisimuko bila kulazimishwa, bila drama ya redemption of firstborn na first fruit. Wanatoa kujua kutoa kwao ni ibada. Amen. Usiumwe na kutoa kwa sababu ukifunga si vizuri ufungue mkono huu na huu umefunga. There needs to be a flow. Mungu anaweka na wewe unafanya nini? Na hilo unatoa ni yake. Ukiendelea kufunga hii na kufungua hii, utakuta uko na muhoyo kwa mkono siku moja. Utaanza kuimba ile wimbo ya Kikuyu, Mwathani Nejegua. Utaanza kusikia hiyo. If the Lord has blessed you, wacha kula mali ya Mungu. Na hii nitasema sijai hubiri mambo ya kutoa na ugumu kama huo tangu nije hapa. Where there is revival, there is free giving. Amen. Kutoa. Mimi napotoa hiyo tai naambiaga Mungu, hata mimi nataka kuongoza kwenye kutoa hii. Kuna ile wanakata huko hata hii nyingine, because you want to lead by example. Na hutoi ubarikiwe, umetoa kwa sababu umebariki. Si nimesema unawekewa unatoa. Si ndio? Iko toa, iko toa. Hutoi alafu unakaa hivi ati ubarikiwe. You are already blessed. Na baraka sio pesa peke yake. Health ni baraka, si ndio? Peace ni baraka. Protection ni baraka. Where there is revival, there is cheerful giving and cheerful management of God's funds. Pesa ya Mungu haipotei. Na hapa tulisema haitapotea. Nilimwambia haitapotea hapa. Na kwa kweli kama umeona vimepotea, kuja unione. Huku haipotei. We are serious. Amen. Mnaona kama ni mchezo. Hapa hatuna mchezo. Hata hawa wazee wanajua. We don't joke here. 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 Hii gong hii. Uliza hawa watu wa fedha baada ya ibada. Uliza finance chairman. Hatuchezi, hatucheki na watu. 7 ya mwisho. Where there is revival, there is worship in truth and in spirit. Palipo na huisho watu wanamwabudu Mungu kwa roho na nini? Na kweli. Na kwa roho ni kumaanisha nini? Ibada inatoka ndani yetu. Hatulazimishwi. Inatoka ndani. In spirit ni nini? In truth, in spirit ni kutoka ndani, in truth ni kulingana na neno la Bwana ambalo ni truth. Every song we sing, it is based on this word. Tunapohubiri mahubiri, they are based on this word, sio story zetu. Tunapoongoza familia zetu ni neno la Bwana, neno la Bwana, neno la Bwana, scripture, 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 sola scripture, scripture alone, Bible peke yake. Wakati watu wako na revival kama ile kanisa mnajua ya Berea, walikuwa wanapenda neno sana, si ndio? Wakati kuna revival watu wanapenda worship. Na worship inakuwa ni worship ambayo mmeona ni worship. Kuna worship zingine tunang'ang'ana huku. Mpaka praise and worship leaders wanasema, kwani mnakaa kama mmevaa suti ya bao? Inua mikono. Mnajua kuna wengine wako moshari, lakini niwaambia wazee wanawaambia hivyo. Na wangetaka kuimba because unasikia unataka msifu lakini ni kama unagonga jiwe. Watu wana worship freely. Hallelujah. Where the Spirit of the Lord is, there is freedom. Hallelujah. Roho wa Mungu akiwepo, watu wanaabudu na mambo yanatendeka, watu wanapona, watu wanaokoka, miujiza inatendeka kwa sababu tunayemwamini, tunamwamini kwa roho na kweli. Na where there is revival, there is church growth. Na tumeona hapo verse 47. Na mambo ya kukuza kanisa sio yetu. Bible imesema hapo walipoendelea kufanya mambo ambayo yanaleta uhuisho, naye Mungu aliendelea kuongeza watu. Ni kazi ya Mungu kuongeza, sio yako. Kwa hivyo don't blame me ati kanisa haijai mpaka nje. Hapana. When we do the right thing, the Lord will keep on increasing our number. Both in number and in, watu wa research wanasemaga quantitative and qualitative. Hata niwafundishe, hata mimi ni researcher. Quantitative ni namba, tuko 700. Qualitative, watu wako na ladha ya kiroho. Mkikuyu alisema bogo nyingi hazina dhadhi. Bogo wengi hawana supu nzuri, lakini ningeomba bogo zetu hapa, Wakristo wa hapa na kanisa la Yesu, tuwe na supu ambao ni nzuri katika jina la Yesu. So we pray for revival to come here in this congregation as we finalize this year, as we be strong and do exploits. May revival come to you as a person. Revival na ikuje kwa familia, revival na ikuje kwa nchi, revival na ikuje kwa kanisa, ili tufanye kulingana na mapenzi ya Bwana.
Na twafanya hivyo katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sote tuseme amen. Tusimame tuombe ili tuweze kwenda nyumbani. Wala wanaenda tukule giadhi dakika 10. Ikifika saa 6:15 tuwe tumemaliza. Na ndio tulisema ibada moja, ndio tunafanya mambo bila kuharakisha. Sasa mnaona watu wa Kiswahili sasa wako huku hata wanafurahia. Ongea na Bwana. Ongea na Bwana, mwambie jambo. Hiyo neno imekuja kwako, pick something. Ni wapi ungetaka kuhuishwa? Tutembele Bwana, tutembele. Tutembele Bwana, tutembele. Make it more personal and you sing from your heart. Some people are not singing. Nitembele Bwana, nitembele. Nitembele Bwana, nitembele. Na katika huduma nitembele. Yesu nitembele Bwana, nitembele. Katika nyumba yangu nitembele. Yesu nitembele Bwana, nitembele. Na huku Nchoremuni tutembele, tutembele Bwana, tutembele. Tufanye kazi yako, tutembele, tutembele Bwana, tutembele. Tuzidishe umoja, tutembele, sisi tutembele Bwana, tutembele. Tufuate njia zako, tutembele, sisi tutembele Bwana, tutembele. Utuhuishe Bwana, utuhuishe. Revive us, dear Lord, utuhuishe Bwana, utuhuishe, unihuishe Bwana, unihu. Tell the Lord to revive you. Revive me, O Lord. Revive me in the name of Jesus. Revive me spiritually, dear Lord. Revive me relationally, dear Lord. Revive my body through healing in the name of Jesus. Revive my marriage, everlasting Father. Revive my relationships. Revive my business. Revive my job. Revive, everlasting Father, my ministry. Revive our nation, O Lord. Revive your church, everlasting Father. Revive us, O King of all glory. Revive our children that they may grow in your ways. In these dangerous, perilous times where there is no fear of the Lord. Revive our children, O God, that they may love church, everlasting Father. Revive young people that they may have a thirst and hunger of righteousness. Revive this church, O God. Revive our giving. Revive our, because when you bless us in our businesses, you need that to happen also in the ministry. Sometimes you bless us and we are not ready to bless your work. Revive us, change us. Upendo tumeshikana na kupendana sana na mambo ya dunia, Bwana. We pray that you may set us apart from the love of money in the name of Jesus. Revive us, oh God, in the project ahead of us. Revive us, revive our projects, oh God. Revive our school. Revive our mall. Revive, everlasting Father, the project we have here of extending the church. Revive the mission areas. Revive us, oh God. Revive those people who are living with the people who don't know you. Those I have mentioned, people who are addicted to alcohol and drugs and sex. Oh, revive spouses here in the name of Jesus. Revive, oh God, family members as your people mentioned them here. Revive people who are here and they are not feeling well. May they receive your healing now. Revival of healing in the name of Jesus. Revive some of us who are in hospitals and others are bedridden at home. Revive Marjorie, everlasting Father, wherever she is. Revive your servant, Elder Sayuri.
Revive all these members, everlasting Father, Nyokabi Walunge and the other people who are unwell, wherever they are, Jehovah God, our relatives who are sick, those who are admitted, everlasting Father, those in ICU, Jehovah God, those who are mourning, wafufue Bwana, wahuishe twakuomba. Asante kwa uhuisho wako Bwana. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe. Utuhuishe. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe. Utuhuishe. That is our humble prayer, dear Lord, that you may revive us again, so that we may go and do exploits for you. Revive our minds, revive our hearts, revive our bodies, revive our ministry. Revive us as you have prayed, dear Lord, so that you will be people who will seem to be revived wherever we are. Tuhuishe Bwana. Tuondokapo wale wanaondoka Bwana, na waondoke kwa nguvu ya uhuisho katika jina la Yesu. Tukibaki kwenye meza ya Bwana, tuikule kama wale wamehuishwa. Tuendeleapo na huduma katika mwaka huu unapoendelea kuisha, may we be a revived congregation. May we be a revived church. Revive our nation, everlasting Father. Revive our economy, O God. Revive our relationships so that we stop torturing each other politically. Revive, everlasting Father, all the areas in this nation. Revive us, O God. Revive us, we pray. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani ya Mungu ipitayo akili zote iwahifadhi mioyo yenu katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu na Yesu Kristo mwana wake wa pekee. Nazo baraka zake Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ziwe nasi sasa tunapoendelea kukaa kama watu wamehuishwa katika hali ya kumwinua Yesu na kutubu na kutii Bwana na kuwasha moto wa Injili popote tulipo. Baraka hizi ziwe nasi sasa na hata milele. Hallelujah, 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 praising the Lord. Hallelujah, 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 praising the Lord. Hallelujah, sing the Lord. Hallelujah, praising the Lord. Hallelujah, praising the Lord. Praising the Lord. Tuketi chini tushukuru.